Mwananchi, mwanahabari wetu Ian Keitani anauliza Wakenya ni nini wanataka kiongezwe au kitolewe kwenye mfumo wa elimu ya CBC. Tupate semi za Wakenya.
Huku mjadala kuhusu mtaala wa CBC ukizidi kunoga, tulitaka kujua maoni ya wazazi ni yepi kuhusu nini haswa ingeongezwa ama kuondolewa kutoka kwa mtaala huu.
Hii CBC si system mbaya. The problem ile tuko nayo na CBC ni walimu wana exploit wazazi. Huwezi itisha watoto wote wakuje na kuku ichinjwe sababu mnataka kuangalia gizzard. Hiyo ni kuexploit wazazi. Halafu kuna vitu wanaitisha ambazo pia hazifai. Hauwezi itisha mtoto wa grade 1 akuje na uzi na shindano, na hiyo shindano akikuja nayo hata hakuna kitu inafanya kwa hiyo shule. So kama serikali inaweza tusaidia icontrol walimu wasiweze kuexploit wazazi, hii CBC sioni ikiwa mtaala mbaya.
Serikali iangalie sana, kwa sababu gharama yake iko juu. Unapata kwamba watu wengine wajiwezi na wanaitishwa vitu ambazo zinahitaji pesa kila wakati, na isitoshe unapata kwamba mzazi pia hana hata labda lisho kwa nyumba ya kulisha mtoto, lakini pesa inatumia kwenda kwa shule ni mingi hata kuliko ile chakula ananunua kwa nyumba.
Kila mzazi analia sana kwa CBC. Kila mzazi analia ni ile hali ya iko expensive. Sasa kama unaona nimetoka kazi, nimechoka, mtoto ndio anataka kuniambia, "Daddy, hebu nionyeshe hii. Daddy, hebu nionyeshe hii." Sasa wewe mwenyewe umechoka, haya vitu ile anataka hakuna, inafaa ununue. Pesa hauna. Sasa nilikuwa napiga hesabu juzi nikaona mtoto mmoja anahesamia 1500. Uko na watoto wanne. Hebu niambie pesa sasa wapi?
Mambo ya CBC siwezi sema ni mbaya kulingana na vile imekuwa. Being a parent, niko na watoto wawili wako CBC, kuna yule ako class 5 na mwingine ako class 3. Shida tu nimeona na CBC, badala ya mtoto kusoma imerudi ni mzazi anasoma, kwa sababu sasa hakuna vile sasa utaambia mtoto akuje na gari ya waya. I think hii projects hizi zote za CBC zinafaa zifanyiwe shuleni, kwa sababu kusema mtoto akuje afanyie nyumbani, hiyo sasa usaidii mtoto. Juu sasa mwenye anaifanya ni mzazi, na mzazi akishafanyia mtoto ndiye atapeleka kitu very creative kwa shule, lakini at the end of the day sio mtoto amefaidika, ni mzazi amechoka. Niko na mtoto class 3 anaambiwa apelekwe swimming na mzazi, mzazi aandike report kama ana mtoto anajua kuswim. Surely, kama sina pesa ya kulipia mtoto swimming, what do I do? Nitaandika nilimpeleka swimming. Of course, hakuna swimming ameenda, lakini nimejaza mtoto ameswim. So I think some of these things are supposed to be organized kwa shule kwenyewe.
CBC si mbaya, lakini kuna vitu kadhaa tunaweza taka angalau zitolewe juu kwa si wakaaji wa Nairobi unapata kuna challenges. Mtoto anaitishwa clay soil, umetoka kazi usiku, unashindwa utaitafuta wapi. Mwingine anaitishwa zile nini za kutengeneza kamba, unashindwa utaitoa wapi saa hizo. Saa kuna vitu tu kadhaa wanafaa kuregesha zenye mzazi hawezi pata usiku.
Mimi am so much confused. Juu sasa mtoto anafika class 6 anaambiwa aende secondary. Na nikiangalia watoto wangu naona ni wadogo sana kuwatuma secondary either mbali. Unajua sometimes it's very hectic. Kwa hivyo nafikiria CBC hata ikitengenezwa wafanye wale watoto ambao wako class 6 waende in the same primary school, junior high school.
Sasa ni dhahiri kwamba wazazi wengi wana maoni kinzani kuhusiana na mtaala wa CBC, huku wengi wao wakiashiria kwamba mambo mengi yanapaswa kutolewa kutoka kwa mtaala huo. Ni ombi lao kwamba serikali itaweza kuzingatia maoni yao. Ian Keitani, LookUpTV.
Natabasamu kwa sababu kuna yule mzazi pale amesema kuwa watoto katika darasa zima, tuseme ni watoto 30, wanaitishwa kuku kila mmoja ili waweze kuja kuangalia mafirigisi. Naam, ni kauli za wazazi pale wakiongelea elimu ya umilisi maarufu CBC. Kwa rafa hapa tuko naye James Ki.